Watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika kata ya Kiwanja cha Ndege jijini Dodoma wamepatiwa bima za afya zitakazowarahisishia kupata huduma za matibabu. Mariam Kasawa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika mwendelezo wa kampeni ya Gusa Kapu iliyoanzishwa na watangazaji wa kipindi cha Kapu Kubwa kutoka Dodoma Media Group kwa kushirikiana na shirika la Mimi ni Taa Girls Foundation. Wameweza kurudisha tabasamu kwa watoto hao katika eneo la Kiwanja cha Ndege. Wakiongea na Dodoma TV, watoto hao wanakiri kuwa hapo awali walilazimika kutumia dawa nyumbani bila kwenda hospitali wakati wakiugua kutokana na kukosa fedha za matibabu.
Tulikuwa tunapata changamoto ya kukosa hela, natibiwa tu na kunywa tu dawa, nilikuwa sipeleke hospitalini, naponea ni dawa.
Nilikuwa nawashukuru sana waliotolea bima za afya, kwa sababu mwanzoni kabla hatujapata bima za afya tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana ambayo hatuwezi kwenda hospitali kwa sababu ya fedha. Unaweza tu mfano ukaumwa, haujui hata unaumwa gonjwa gani, afu wewe unachukua tu unanunua dawa yoyote unaitumia bila kujua gonjwa unalopata. Kwa hiyo mimi nawashukuru waliotolea bima, Mungu awabariki, awape maisha marefu.
Bwana Patrick Sebiga ni mratibu wa mfuko wa jamii CHF jijini Dodoma. Yeye anasema wamefanikiwa kuandikisha kaya 8 katika eneo hilo, ambapo kila kaya watu 6 watanufaika kupata huduma za afya kupitia hospitali mbalimbali za serikali.
Nashukuru sana wadau kwa kuliona hili, kwa sababu hizi bima zinasaidia sana. Mtoto anapougua sasa hivi kumpeleka hospitali inakuwa ni gharama kubwa, lakini anapokuwa na bima basi inakuwa rahisi kupata matibabu. Na bima hizi zinatumika kwenye hospitali za serikali kuanzia ngazi ya zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka hospitali ya rufaa ya mkoa. Sio Dodoma tu, kwamba mtoto akishakata kadi yake hapa basi ana uwezo wa kutibiwa kwenye hospitali yote ya serikali Tanzania bara. Kwa hiyo
Naye Bi Dorcas Shayo, mkurugenzi wa shirika la Mimi ni Taa Girls Foundation, amesema wameamua kutoa bima hizo baada ya kugundua familia nyingi zinakabiliwa na changamoto kubwa ya kupata matibabu kutokana na ugumu wa maisha.
Zoezi hili hatukuanza leo, tulianza kugawa vyakula, lakini pia tukaona si vibaya kutokana na changamoto ambazo tulikutana nazo kwenye familia ambazo tulizokuwa tunapita na familia tunazozihudumia. Tumegundua kwamba bima ya matibabu imekuwa pia ni changamoto kwa familia hizi. Kwa hiyo sisi kama shirika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Dodoma Media tuliungana pamoja katika kampeni ya Gusa Kapu Onyesha Upendo, na tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kukutana na kuwagusa familia zaidi ya watoto 48 ambao wataenda kupatiwa bima za afya, na tumekwisha kuwapatia bima hizi za afya. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliyoiona na sababu kubwa ni ugumu wa maisha wanaopitia familia husika ambazo tumewapa bima hizi.
Kampeni ya Gusa Kapu ambayo imekuwa endelevu inatumika kusaidia watu pamoja na kaya zinazokabiliwa na changamoto za kimaisha ikiwemo msaada wa chakula na mahitaji mengine kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutimiza lengo la kampeni hii. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.